Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Ushindi mzito, ushindi ambao wanasimba wote leo unawaambia kwamba wakapande daladala bure. Kitu gani ambacho ulikiona katika mchezo wa leo kwa wanasimba?
Sio tumeshinda michuano ya Afrika. Tumeshinda michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tumempiga mtu goli 3-1. Hiyo ndo Simba Sports. Katika mechi zote za kombe la shirikisho ambazo zimechezwa hii leo, ni mnyama Simba pekee ndiye ambaye amemtandika mtu goli 3. Wengine ni moja, wengine ni bila bila. Lakini mnyama Simba tumemtandika mtu goli 3. Na hii haiji bahati mbaya. Hii inatokana na ubora ambao kikosi chetu tunacho. Haya ndo aina ya mashindano ambayo Simba Sports tuna enjoy kushiriki. Hizi ndo mechi ambazo Simba Sports tunapenda kucheza. Mechi kama hizi za kiushindani, mechi kubwa ndizo ambazo utaona quality halisi ya klabu ya Simba, utaona ubora halisi wa klabu ya Simba, utamuona kila mchezaji kwenye kiwango chake. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametupa kile ambacho tunastahili. Lakini pia tunawapongeza sana wachezaji wetu, wamepambana kwa ajili ya kulinda heshima ya nchi, heshima ya klabu, thamani ya klabu. Kila mchezaji hii leo ametoa jasho kwa ajili ya klabu. Wakati mwingine unaona mchezaji ameumia, anachechemea, lakini anaendelea kucheza kwa sababu ya kuendelea kulipigania heshima ya nchi, lakini heshima ya klabu ya Simba. Kwa hiyo niseme tu kwamba wachezaji wetu hii leo wametuheshimisha kweli kweli, lakini kwa upekee kabisa tuwapongeze mashabiki wa klabu ya Simba kwa wingi wao hii leo, wameacha kila kitu, wamekuja Benjamin Mkapa kuja kushangilia timu yao. Naamini kabisa wanaondoka hapa uwanjani wakiwa na furaha kubwa kweli kweli. Ushindi mnono wa magoli 3, mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na nilisema hii mechi tunakwenda kuishtua Afrika, tunakwenda kuambia Afrika, Tanzania kuna mnyama Simba Sports Club. Wakija waje na akili zao timamu. Tumewatandika goli 3 safi kabisa, na tunawakumbusha tu wale maafisa takwimu ambao kazi yao ni kuhesabu maisha ya Simba Sports, na leo pia tumepata penati, kwa hiyo waongeze kwenye rekodi zao.
Msemaji, unaweza kuzungumza kiwango cha Pape Ousmane Sakho licha ya kutolewa?
Bana, leo kila mtu amecheza vizuri lakini Pape Sakho amefunga goli la hatari na ndio goli bora mpaka hivi sasa kwenye michuano ya kombe la shirikisho, na sidhani kama linaweza likafungwa hilo goli kwenye michuano hii, na ingekuwa mshambuliaji mwingine wa kawaida kawaida baada ya kupiga ile tik-taka na hakika angevunja kama sio kichwa mgongo basi kiuno, lakini amepiga vizuri goli kunyavu, tunacheka. Lakini nampongeza vile vile Shomari Kapombe kwenye mzigo mzito wa penati. Kila mwana Simba ameshika roho. Shomari Kapombe akasema leta boli, akaliweka, akatandika mti wa hatari, goli. John Raphael Bocco hii leo akiwa kwenye ubora wa hali ya juu sana, kama kazaliwa upya, anakimbia mikimbio ya hatari kweli kweli, anatoa asisti za hatari za moto. Dr. Peter Banda Afcon anafanya hatari watu we.
Mashabiki wengi wa Simba wamezungumzia hii kwamba Banda ndo mchezaji pekee alicheza AFCON. Wewe kama msemaji una lipi la kuongezea hapo?
Alina mashaka hata kidogo, na alienda kuzurura, hajacheza mechi hata moja.
Kuna watani zenu pia, kuna mchezaji alikuwa.
Peter Banda amecheza mechi 3 za hatua ya makundi na amerejea hii leo mechi yake ya kwanza unaiona hapa, unaona quality, unaona mikimbio. Kuna muda alipiga chenga watu wote, bahati mbaya ikapaa tu, lakini akasema ngoja nirekebishe makosa. Ameandika goli moja zuri, goli la 3, msumari wa moto, watu chali.
Una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba kutokana na michezo ambayo inafuata, mchezo ya kimataifa, maanisha US January, lakini pia
Kabla ya mchezo unaofuata dhidi ya US Gendarmerie kule Niger, tuna mchezo tarehe 16 hapa dhidi ya Ruvu Shooting. Na uzuri Masaubira alikuwepo uwanjani hii leo, kwa hiyo ameona balaa letu na mhurumia. Kwa hiyo niseme tu kwamba mchezo wa tarehe 16 ni mchezo wa kurefresh. Baada ya kazi ngumu na najirefresh kidogo kwa ajili ya kujiweka sawa, alafu tarehe 20 tuna kibarua kizito Niger pale dhidi ya US Gendarmerie, na tarehe 27 tuna mechi ya mwisho na mechi nyingine dhidi ya RS Berkane. Niwaambie tu mashabiki wa Simba, moto ambao tumewasha leo kwa Benjamin Mkapa na kwenda kuwasha Niger na kwenda kuwasha Morocco. Tutarejea hapa tarehe 28 ya mwezi huu wa pili tukiwa na alama 7 mkononi. Tuombe Mungu hilo litimie, lakini kwa ubora wa timu yetu, kwa ubora wa kikosi chetu, technical bench yetu iliyo maridadi kabisa, uongozi uliokuwa thabiti, tunaamini kabisa Mapema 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 robo finali.
Mwisho,
Unadhani watani wenu wajifunze nini kutoka kwenu baada ya kushinda hapa katika uwanja wenu wa nyumbani, ikiwa ni mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika?
Hawawezi kujifunza chochote wale, walishafika mwisho kwenye masuala ya kujifunza. Wana miaka 87, mtu ana miaka 87, utamfundisha nini? Ameshakwama, amefika mwisho. Kwa hiyo tumejitahidi mara kadhaa kuwafundisha, lakini mwahi kuona wanabadilika. Sisi hii ni group stage yetu ya tatu tunacheza mtawalia mfululizo, lakini wao wamekwenda raundi moja tu, mechi ya kwanza tu ya awali awali chali wamefungwa nyumbani na ugenini. Taifa linaingia kwenye aibu nzito kwa sababu ya watu wachache tu, lakini Simba Sports Club tuko hapa kwa ajili ya kufuta hiyo kufuta hayo makosa ambayo watu wengine wanafanya. Kwa hiyo natamani wajifunze, lakini naamini hawawezi kujifunza kwa sababu wamekwama, na ukiwatazama kila siku wanarejea nyuma, badala ya kuwekeza kwenye pitch wanawekeza kwenye makelele.
Kwa wale mashabiki wa Simba unapenda kuwaambia nini?
Kwanza tunawashukuru sana, na nasema mimi binafsi nawapenda sana na uongozi wa klabu ya Simba nawapenda sana. Hii leo wametuheshimisha, tulipewa idadi ya mashabiki 35,000 wamekuja uwanjani, wamekuja kuiona timu yao, wamekuja kuisupport timu yao. Ilikuwa na hamshamsha mwanzo mpaka mwisho. Niwaambie tu tusirejee nyuma. Hii ndio spirit ya wanasimba. Ni timu pekee ambayo inashiriki michuano. Sasa usipokuja kwenye mechi ya kombe la shirikisho Afrika, unataka kwenda mechi gani? Njoo kwenye mechi hizi bana, Njoo furahie na wenzio, njoo uone timu ikipiga mpira mkubwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba asanteni sana mashabiki wa Simba. Tuna mechi mbili za nyumbani hapa. Kwa hiyo kwenye hizo mechi mbili tunaamini CAF watatupa full capacity. Ni jukumu letu kujaza uwanja kwenye mechi ambazo tutacheza hapa nyumbani, hata kama tutapewa idadi kama ya leo, lakini ni jukumu letu pia kuja uwanjani kuiunga mkono. Ndio timu pekee Afrika Mashariki na Kati. Na hii leo tu niwaambie kwamba tulikuwa na kibarua kizito cha kuipigania CECAFA, kuipigania Afrika Mashariki na Kati. Nchi tano ziko nyuma yetu zinamwangalia Simba Sports anafanya nini. Kwa hiyo tusingeweza kuwaangusha wana Afrika Mashariki na Kati wote tumepambana kwa ajili yao, lakini hawa ASEC Mimosas ilikuwa lazima tuwafunge. Jezi ambazo wamevaa zimetukera. Ilikuwa lazima tuwafunge. Yani tulikuwa tunaona kama wale tu. Kwa hiyo ikabidi tuwapige za kutosha, ili yani jezi zinatukera zile, kwa hiyo lazima tuwafunge ili kuwakumbusha kwamba siku nyingine mwangalie nguo za kuvaa. Na wanatamani kusema ASEC Mimosas wabovu, lakini wakikumbuka kwamba hili ni kombe la shirikisho Afrika na ni group stage na wao hawamo, walifeli, basi wanasonya tu.
Shukrani.
Asante.
Ushindi mzito, ushindi ambao wanasimba wote leo unawaambia kwamba wakapande daladala bure. Kitu gani ambacho ulikiona katika mchezo wa leo kwa wanasimba?
Sio tumeshinda michuano ya Afrika. Tumeshinda michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tumempiga mtu goli 3-1. Hiyo ndo Simba Sports. Katika mechi zote za kombe la shirikisho ambazo zimechezwa hii leo, ni mnyama Simba pekee ndiye ambaye amemtandika mtu goli 3. Wengine ni moja, wengine ni bila bila. Lakini mnyama Simba tumemtandika mtu goli 3. Na hii haiji bahati mbaya. Hii inatokana na ubora ambao kikosi chetu tunacho. Haya ndo aina ya mashindano ambayo Simba Sports tuna enjoy kushiriki. Hizi ndo mechi ambazo Simba Sports tunapenda kucheza. Mechi kama hizi za kiushindani, mechi kubwa ndizo ambazo utaona quality halisi ya klabu ya Simba, utaona ubora halisi wa klabu ya Simba, utamuona kila mchezaji kwenye kiwango chake. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametupa kile ambacho tunastahili, lakini pia tunawapongeza sana wachezaji wetu, wamepambana kwa ajili ya kulinda heshima ya nchi, heshima ya klabu, thamani ya klabu. Kila mchezaji hii leo ametoa jasho kwa ajili ya klabu. Wakati mwingine unaona mchezaji ameumia, anachechemea, lakini anaendelea kucheza kwa sababu ya kuendelea kulipigania heshima ya nchi, lakini heshima ya klabu ya Simba. Kwa hiyo niseme tu kwamba wachezaji wetu hii leo wametuheshimisha kweli kweli, lakini kwa upekee kabisa tuwapongeze mashabiki wa klabu ya Simba kwa wingi wao hii leo, wameacha kila kitu, wamekuja Benjamin Mkapa kuja kushangilia timu yao. Naamini kabisa wanaondoka hapa uwanjani wakiwa na furaha kubwa kweli kweli. Ushindi mnono wa magoli 3, mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na nilisema hii mechi tunakwenda kuishtua Afrika, tunakwenda Kuambia Afrika Tanzania kuna mnyama Simba Sports Club, wakija waje na akili zao timamu. Tumewatandika goli tatu safi kabisa, na tunawakumbusha tu wale maafisa takwimu ambao kazi yao ni kuhesabu maisha ya Simba Sports, na leo pia tumepata penati, kwa hiyo waongeze kwenye rekodi zao.
Msemaji, unaweza kuzungumza kiwango cha Pape Ousmane Sakho licha ya kutolewa?
Bana, leo kila mtu amecheza vizuri lakini Pape Sakho amefunga goli la hatari na ndio goli bora mpaka hivi sasa kwenye michuano ya kombe la shirikisho, na sidhani kama linaweza likafungwa hilo goli kwenye michuano hii, na ingekuwa mshambuliaji mwingine wa kawaida kawaida baada ya kupiga ile tik-taka na hakika angevunja kama sio kichwa mgongo basi kiuno, lakini amepiga vizuri goli kunyavu, tunacheka. Lakini nampongeza vile vile Shomari Kapombe kwenye mzigo mzito wa penati. Kila mwana Simba ameshika roho. Shomari Kapombe akasema leta boli, akaliweka, akatandika mti wa hatari, goli. John Raphael Bocco hii leo akiwa kwenye
Mkemia TV.